Jambo na karibu mwana Sam TV popote ulipo, tunakurudishia ni shukurani kwa kuendelea kututegea. Ngome ya Raila Odinga ya Nyanza imeanza kuvutia wanasiasa wengi ambao wapo serikalini ili kujiandaa kwa kura zijazo, kwa madai kwamba wanataka kuwakomboa kutoka kwa upinzani ambao wamekuwa wakishikilia kwa muda mrefu sasa, na ambapo kwa sasa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ndiye anayepewa kipaumbele kuja kumrithi Raila Odinga endapo waziri huyo mkuu wa zamani ataamua kumuunga mkono kwenye uchaguzi ujao kumenyana naye Rais William Samoei RUTO ambaye ameanza kupanga mikakati ya kuondoa umaarufu kutoka kwa viongozi hao wa upinzani. Ni kushangaza mtazamaji wangu wa Sam TV kwamba tayari kuna kikundi cha wanasiasa kutoka eneo la Nyanza wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Evans Kidero wanasukuma kwamba Raila Odinga mwenye umri wa miaka 77 kwa sasa kuweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa kwa madai kwamba awaachie vijana chipkizi uongozi na kuendeleza mbele, huku baadhi ya waliopoteza katika uchaguzi uliokamilika wakionyesha nia yao ya kuungana na kufanya kazi pamoja na Rais William Samoei RUTO ili kuleta maendeleo katika eneo lao ambapo wanasema kwamba limeweza kutengwa kwa muda kutokana na siasa za ghasia. Kipindi hicho hicho, Rais William Samoei RUTO ameanzisha mchakato wa kunyakua kura kutoka maeneo ambayo hayakumpa mkono katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9, huku akilenga kupata duru ya pili ya uongozi wa mwaka 2027. Rais William Samoei RUTO na kikosi chake cha Kenya Kwanza tayari kimeanza kumezea mate maeneo kama vile eneo la Gusii, eneo la Coast Kenya, eneo la Western pamoja na eneo la North Eastern Region, ambapo maeneo hayo viongozi wao wameweza kugura Raila Odinga na kuweza kujiunga naye Rais William Samoei RUTO, kama vile aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae pamoja na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kisii Janet Ong'ira. Bwana Ongwae katika uchaguzi uliopita alikuwa ameteuliwa naye Raila Odinga kuwa msimamizi wa kampeni za Azimio kutoka eneo la Gusii nzima. Wengi wa viongozi pia kutoka kwa maeneo lengwa yake Rais William Samoei RUTO kama vile North Eastern wamegura Azimio la Umoja na kuingia himaya ya Kenya Kwanza, kama vile Seneta Ali Roba alimkimbia Raila Odinga baada ya kupoteza kwenye uchaguzi kwa nia ya kupata mgao serikalini. Naibu Rais Rigathi Gachagua kipindi alipokuwa Mombasa kufungua maonyesho ya siku 5 ya kilimo mnamo Alhamis aliwaomba wafuasi wa Odinga kutomuunga mkono katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ili hali kuingia serikalini. "Tunatumai mtamuacha mtu ambaye mulimuunga mkono kutoka hapo nyuma na kuingia kwa serikali, sababu ni mengi tumewaandalia," Gachagua aliweza kuwaambia watu wa Mombasa. "Tumewapa mawaziri kama vile waziri wa uchimbaji madini Bwana Salim Mvurya, Bi Aisha Jumwa wa utumishi wa umma, makatibu kadhaa pamoja na spika wa bunge la seneti Bwana Amason Kingi, na tunaendelea mbele kuangalia ni sekta gani ambayo tutawapea," Rigathi Gachagua aliweza kuhoji. Licha ya hayo yote, Bwana Raila Odinga amebaki kwa siasa bila ya kuyumba na kuendelea na mchakato wake wa kuikosoa serikali kuu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha hapa nchini, pamoja na RUTO kutumia nafasi yake ya kutaka kumhujumu aliyekuwa mkurugenzi wa DCI Bwana George Kinuthia kwa madai kwamba ndiye alikuwa anatoa amri ya mauaji hapa nchini kupitia kwa kikundi cha Special Service Unit, ukipenda SSU. Odinga ameonyesha ishara kwamba ataendelea kubaki kwa ulingo wa siasa na kuendelea kuimulika serikali kuu kutoa huduma bora kwa taifa la Kenya, na hatua yake ya kusalia kwenye ulingo wa siasa imewapa wapinzani wake pamoja na wanaokusudia kuja kumrithi Raila Odinga kubaki wakiendelea kukuna vichwa. Mrengo wa Daktari Evans Kidero umeanza kupita maeneo ya LUO Nyanza wakiwaomba wakaaji wa maeneo hayo kujiunga na serikali kuu ya Kenya Kwanza kufanya kazi pamoja naye Rais RUTO. "Sisi jamii ya Luo tumemfuata Raila Odinga kwa muda mrefu kwa nia kwamba atatufikisha Kanaani atakaponyakua kiti cha urais, na kwa sababu hilo haliwezi timia, anapaswa kutuachia nafasi tuendelee mbele," aliweza kuhoji Odoyo Owidi kutoka Kasipul Kabondo.
Wiki iliyopita mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni mbunge mteule Bwana John Mbadi alisema wafuasi wa Odinga wanao mpango mzuri kwake Kalonzo Musyoka kutokana na ukarimu wake wa kumuunga Raila Odinga mkono kwa kipindi kirefu. Ni hatua nzuri ya Bwana Kalonzo Musyoka kuanza kutembelea maeneo ya Nyanza, ngome yake Raila Odinga, ikizingatiwa anayo nia ya kugombea kiti cha urais hapa nchini mwaka 2027 na anahitaji wafuasi wa Raila Odinga. Atahitajika kutembelea Kisumu pamoja na Coast, bila kusahau maeneo ya Western ambayo tangia zamani yamekuwa ngome yake Raila Odinga ili kuweza kushinda kiti cha urais, Mbadi aliweza kuhoji. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa hapa nchini wakiongozwa naye Bwana Javas Bigambo alisema ziara ambazo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameanzisha maeneo ya Nyanza hazitazaa matunda ya uungwaji mkono kutoka eneo hilo bila ya tangazo la Raila Odinga ambaye ni kinara kutoka maeneo hayo kwamba amemwachia Kalonzo nafasi ya kuendesha mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye uchaguzi ujao. Zidi kupiga subscription kile kituo chako nambari moja cha Sam TV, kituo kinachohakikisha kwamba kimekuleta into updates. Usiweze kucheza mbali.